Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi tupo katika kuzungumza wanazuoni leo, tunazungumza moja katika mwanazuoni maarufu wa mambo ya medicine, Ibn Sina, na huyu jina lake hasa ni Abu Ali Al-Husaini bin Abdullah. Jina lake Abu Ali, lakini Ibn Sina maarufu wake. Huyu mwanazuoni mkubwa sana ambaye aliweka history katika philosophy na mambo physicians za medical, ambao utakuta mwanazuoni huyu alianza kusoma katika umri wake alikuwa mdogo sana. Alianza kusoma na katika miaka 10 alianza kusoma na kumemorize Qurani vile vile, na akawa anajishiriki katika mambo ya medicals katika sehemu mbalimbali za mambo medical, na akafanya kazi kubwa sana ambayo kazi hii haitoweza kusahaulika na itakuwa katika tarehe. Na utakuta kwa nini kazi hii itakuwa katika tarehe, kwa sababu huu Qurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha ya Qurani, kuna mambo yote kateremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuta katika Qurani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kateremsha Qurani ni kitabu ambacho kila kitu kimo ndani ya Qurani. Kwa hivyo wanazuoni hawa wamepiga mbizi katika ilmu za Qurani na kupractice sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekuja wamevumbua mambo chungu nzima ya medical, kama Ibn Sina huyu ni maarufu, mambo chungu nzima medical kafumbua na madawa na mambo chungu nzima, na utakuta hawa walikuwa si Waislamu ndio wamekopi kwa Waislamu na mambo mengi sana yametoka katika Qurani. Qurani kitabu kama tunavyojua sote, ambacho kitabu hichi kipo copyright na hakijatiwa mkono na mtu yote. Ikiwa tutakisoma na tutakifata, basi ni mwelekezo dunia na akhera. Hapa kabla sija kuzungumza Ibn Sina, kuna mmoja katika Hindus, profesa wa Kihindus alisoma Qurani yote. Alipomaliza kuisoma Qurani akasema, ikiwa Waislamu wataifata hii Qurani hii Waislamu, basi waliokuwa sio Waislamu wote watakuwa watumwa kwa Waislamu, na Waislamu wataitawala dunia nzima ikiwa Waislamu wataifata Qurani. Sikasema hichi kitabu kweli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiteremsha, lakini Waislamu wanakisoma hakifati. Waislamu wanakisoma hakifati, wamekeka juu ya mashubaka na juu ya meza zao, basi ni kama show. Huyu ni Baniani, Profesa Kibaniani anasema hichi kitabu cha Mungu kweli, na ikiwa Waislamu watakifata kitabu hichi, basi kila alikuwa si Muislamu atakuwa mtumwa kwa hawa watu Waislamu, na dunia nzima wataitawala Waislamu. Haya maneno kweli utakuta wasahaba walipoteremshwa Qur'an kwa sana walipractice hii dunia ya Qur'ani, na wao wakaja wakatawala nchi chungu nzima, si kwa sababu ya nguvu, lakini kwa sababu ya Qur'ani na kwa sababu ya Sunna walipractice, wakafika mbali sana. Kwa hivyo Ibn Sina huyu mwanazuoni mkubwa sana ambaye kafanya kazi kubwa sana, na kazi yake ambayo haitosahaulika wala haitopotea katika tarehe ya mambo medical aliweka mwanazuoni huyu. Na utakuta Waislamu wengi sana ambao wamevumbua mambo chungu zima kina algebra hao wanazungumza ni wote ni Waislamu hawa, majina tu Ibn Sina ukisikia watu sasa jua, lakini huyu ni Muislamu na kwao mzaliwa katika mji mmoja unaitwa Azerbaijan ambao uko Iran. Kwao ni Irani huyu. Kwa hivyo huyu alisoma Qurani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waka practice, wakaja wakapata elimu kubwa sana ambazo mpaka sasa hivi dunia century tuliokuwa nayo hizi zinafaidika kwa watu kama hawa ambao wameondosha kufa kwa miaka na miaka. Hii ni proof ya Qurani kwamba hichi ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa sisi tutakifata kitabu hichi na Sunna Mtume sallam, basi tutakuwa mbali. Sisi sasa hivi hatufuati Qurani, tunaisoma Qurani toka tunakuja sote tunafuata Qurani, lakini hatupractice Qurani na hatuifuati Qurani. Kidogo tunafuata katika yale yaliyokuwa ndani, lakini kwa tuta practice Qurani tutakuwa mbali sana. Yuko mmoja katika mshairi mkubwa sana alikuwa wakati wa Mtume swalla salam, alikuwa mshairi mkubwa sana huyu, akipenda mashairi yeye, akimwona mtu tu anaweza kumtungia mashairi, akiona kitu chochote anatunga mashairi. Kwa mshairi, watu wengine wapo hadhi kama akiona kitu akifanya mashairi. Basi alipokuja kuisikia Qurani alistaajabu sana, fahamu, akastaajabu sana kusikia Qurani, na kuja kusikia Qurani Afahamu, akaambiwa haya maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi akaja akasilimu. Aliposilimu aliacha kabisa mambo ya shairi. Akaulizwa kwa nini, akasema hakuna maneno yaliyokuwa mazuri kuyasoma na kuyatamka katika Qur'ani. Kwa nini nijitie katika mashairi? Mimi sina wakati wa kukaa nikasema mashairi, bala kusema shairi bora nikizungumza nikisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndani kila harufu napata thawabu. Huyo alikuwa mshairi mkubwa, akiona kitu na kufanya mashairi bila kwa nini kuandika wala kufikiria, hapo hapo Mwenyezi Mungu akampa kipaji. Lakini aliposikia Qur'ani na kaslimu, aliacha mashairi yote, akaacha, akasema mimi sina wakati wa kuwa mashairi, haya ni maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala yako preserve. Kwa hivyo utakuta wanazuoni kama hawa kina Ibn Sina, Mwenyezi Mungu arhamu, wamefanya kazi kubwa sana katika field hizi, na utakuta hata masahaba walikuwa hukumu zao wakizifata ilikuwa wanafanya katika Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata makhalifa alikuwa Saidina Omar radhiallahu ilitokezea kesi moja kwa mwanamke alikwenda huko Saidina Omar ndio alikuwa khalifa, akamwambia mimi kuna mtu amenrepu na nguo zangu hizi hapa zimejaa imemani. Ikawa mtihani mkubwa sana. Sasa Saidina Omar ikawa ile fatwa ile inamtuliza kichwa, akamwita Saidina Ali, kama Saidina Ali, hebu shirikie hii kesi hii, mimi nina mambo mengi na hii. Akamuuliza mfano, akamwambia kuna mtu mimi kanrepu na nguo hizi na manisi. Basi akamwambia sikiliza, nenda nyumbani ivue nguo hiyo, nguo iliyokuwa manii ilete hapa. Tazama watu elimu, akamwambia hiyo nguo hiyo manii ilete hapa. Basi akaenda nyumbani akabadilisha nguo mwanamke akaileta pale. Saidina Ali akasema hebu chemsheni maji ya moto. Chemsheni maji ya moto mpaka yanatokota maji ya moto. Yakachemshwa maji mpaka akawa yanatokota, akaichukua nguo ile Saidina Ali ile kwa manii ile, akaitia na maji katika maji ya moto yale. Basi pale pale yale yanasema manii yalikuwa si manii, yalikuwa ni mayai. Unajua akachukua mayai vile viini kavitoa, yale meupe yale ndo kaatia katika nguo yake, inaonekana kama manii. Unafahamu? Kwa nini? Kutia katika maji ya moto, pup, yakashikana pamoja, ni mayai meupe imetoka. Akaambua haya nini haya? Maana yake akaambua Mungu mpigieni bakora 80. Akaambua bakora 80 kwa kusema uongo, kumsingizia mtu kwamba kamrepu. Tazama watu walikuwa wakifuata fatwa hizi zikatakatwa za Saidina Ali, zinakwenda kwa mujibu ya Qur'ani na za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa tunazungumza hawa wanazuoni, na kama wanazuoni tuwazungumze nani? Tuwazungumze hawa ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila walilofanya wanafanya kutoka katika Qur'ani na Sunna. Hawendi vingine vote, kila kitu wanachokifanya wanakwenda katika Qur'ani na Sunna. Na wana siku zote wanaogopa wasitoke nje ya Qur'ani na Sunna, hukumu zao. Kwa hivyo research zao wakizifanya za madawa walikuwa wameanzia wametoka katika Qur'ani, kwa wameenda deep katika Qur'ani ndio wakayapata haya mambo yakaja mpaka juu sasa hivi. Hawa waliokuwa si Waislamu wenyewe wanaulizana kwamba hawa Waislamu kitabu chao kitu gani mwanzo kiteremka katika hiyo Qur'ani yao? Wakaambiwa hii sura Ikra bismi rabbika. Kwa nini Mwenyezi Mungu asema Ikra? Aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hajui kusoma na kuandika, lakini hii Ikra wameambiwa binadamu wote mpaka binadamu atakuwa mwisho, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani kwa binadamu kama ilmu. Kwa hivyo hawa waliokuwa si Waislamu wamechukulia kitu cha mwanzo kwamba ilmu, hakuna kitu kama ilmu. Ndio maana wamekuwa advanced, wamekwenda mbali. Sisi kitabu tulichoishiwa tumekiacha. Unafahamu? Umejua kwamba Mwenyezi Mungu anajua kiwe ni kitabu Mwenyezi Mungu kasema kitu cha mwanzo Ikra, usome kitabu chake as well, na usome ilmu ya dunia, unafahamu, ya science, mathematics, mambo yote haya, engineering, elimu zote hizi unasoma mtu unakuja kataa usome katika Qur'ani mambo yote yapo haya. Kwa hivyo elimu ya Qur'ani hii unafahamu, hakuna kitu chenye thamani kubwa sana katika kama ilmu. Binadamu anakufa na ana mali na kila kitu anaziacha hapa duniani. Unafahamu? Lakini anazikwa nini? Anazikwa na amali zake na anazikwa na elimu yake. Watoto wake hawezi kurithi elimu. Elimu yake anaingia nayo kaburini. Tazama basi, elimu hawezi akairithi mtu. Basi elimu, hakuna kitu kama elimu. Hawa wanazuoni wameweka history kubwa sana ya kuifanyia kazi na wamefika mbali sana na wameweka history ambao mpaka hawa waliokuwa si Waislamu wamewapa nini hadhi kubwa sana, wameweka respect majina yao yapo juu. Na huyu mwanazuoni zaidi ya kuwa nini katika mambo ya medical tu, akaandika vitabu mbalimbali, kaandika mambo mbalimbali, kaandika mambo ya history, mambo ya poetry, mambo mengi, kaandika vitabu mbalimbali viko ambavyo kafanya mwanazuoni huyu.
Hivyo natakia kheri wanazuoni hawa, Mwenyezi Mungu arhamu, haja kila kila kheri huko walipokufa, Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.